Alafu inakuletea shida kifua. Inakusumbua kifua. Asema Roho wa Bwana. Alafu uamini Mungu akusaidie sana. Uamini Mungu akusaidie sana. Uamini Mungu akusaidie sana. Unajua kuna wadada wale wawili maono yao ndio imenisumbua. Wametoka huko wawili wakiingia hapo, sasa nimeona maono wana shida inafanana. La ajabu ndio. Yaani wana shida inafanana. Mnajua hivyo kweli? Unajua wakati mwingine kumbe watu wanatembeanga na maono. Wameingia hapa wakifuatana wawili. Ndio unaona nime maoni, si unaona hawezi simama because tena wanafanana. Angekuwa mimi nasimama haraka. Hey. Unajua si mnaona kama leo niko hapa. Wiki ijayo mtanipata. Si mtanitafuta kwa, lakini Bishop yuko, Pastor Kim yuko, Senior yuko. Senior unajua siku hizi anatoa mapepo kwa watu. Mungu amempa kipawa. Sijui ni Pastor Senior nani ya unajua anakaa sana karibu na Pastor wetu Kim na Bishop, si ndio? Mungu anasema nikusaidia, alafu nikianzia nyuma niambie habari ya baba yako, kwa sababu Mungu ananionyesha nikuombea, kwa sababu hii shida ilitokana kwa baba aliyekuzaa. Sababu baba yako wakati alianza kujenga wakamharibu akawa kiwete, na hapo sasa akaendelea hivyo, mauti ikamfuata. Wakati alijenga nyumba wakamharibu, hata hakuishi kwa hiyo nyumba, si ndio? Unanipata?
Nakupata.
Hakuishi kwa hiyo nyumba. Mungu akusaidie jameni. Mungu akusaidie jameni. Mungu akusaidie jameni. Mungu akusaidie jameni. Nani anajua dada? Huyu ndugu. Kuna mtu anamjua? Mungu akusaidie. Wacha tu mambo za sigara. Yuko? Hakuna? Hakuna. Tulia basi, tulia, utanieleza zaidi. Nataka Mungu akusaidie. Unavuta sigara sana?
Navuta.
So ukivuta unapata faida gani? Na kifua kikoaje? Unajua Roho Mungu ananishuhudia ulikuwa na mwili mkubwa tu mpaka imeisha. Unajua uko na shida ya kifua kwa sababu ya sigara.
Imeshindikana, hata niko nayo sasa kwa mahali niko hapa.
Uko na sigara?
Niko nayo.
Na niangalie vibaya, hebu angalia kando. Ai, mimi naogopa mtu. Si unaona hata niliwaambia wasiniangalie. Mimi sitakangi mtu aniangalie direct. Sipendangi. Uko nayo hapa. Nikuulize katika jina la Yesu, nirudishie imani yako karibu. Unielezee. Ulipopita kwa ile mlango, security walikupiga search?
Wale nipiga search.
Security mko wapi? Security? Asha, mlimpiga search. Ako sawa. Na mimi namuona na kisu. Wewe uko na kisu?
Nani amesema?
Ako na mliona sigara, mliona kisu, ako na kisu. Sasa mniambie kama nyinyi ni Asha security, mnafanyia nini hiyo kitu? Yeah. Sasa nimewapata ushers. Mungu ananishuhudia na kisu. Hebu leta hiyo bag. Pa. Sasa hiyo ni nini? Huyo amegongwa. Ni nani huyo? Nani anaanguka roho? We. Patia mtu mzigo wake. Haya, kwani alikuwa anafanya? Si alikuwa anaendea bag. Mnamshikaje?
Alikuwa na shida. Chukua bag yako. Iko na sigara peke yake. Ziko wapi? Tupo kwa madhabahu. Unataka kuacha sigara ama unataka huyu ni jambazi. Eh? Iko sawa? Hebu fungua yote. Fungua yote. Mbona unatetemeka mikono? Iko sawa? Huyu mtu ameua watu. Ya, si ndio kisu? Hebu inua juu. Inua juu. Inua juu. Ulikuwa unataka kufanya nini? Nyinyi nauliza, mtu akipita pala anapita. Usitetemeke. Kuja upiga hapo magoti. Nimeokoa vijana wengi kuliko wewe. Piga hapo magoti. Piga hapo magoti. Wachana nayo. Niambie, unaweza okoka ukiri Yesu Kristo kama Mwokozi? Mlitumwa kufanya nini? Ulikuwa umelipwa
Nilikuwa tunaambiwa tunapewa pesa 55,000 nikaua sita ya mama mwingine amesimama hapo nyuma, huyo amenijua.
kufanya nini? Anakujua. Mnafanya naye kazi moja.
Sasa huyo sister, huyo ndugu yake tunafanya naye kazi. Sasa kuna vile aliturusha, sasa tunataka tummalize.
Hakuna mtu anakushika, usitetemeke. Alafu
Tunataka tummalize.
wewe unapenda, umeoa wangapi ama unataka kuanza kuwa ama umeoa wengi?
Hii ndio mara yangu ya kwanza.
Na mnapiganga watu ngeta.
Hiyo ni kazi yangu.
Umekujaje hapa?
Hapa nilikuwa nafuatilia huyu mama kwa sababu tuangalia anakuja mahali gani. Sasa nikaona kama ameingia kwa hii kanisa. Sasa kuangalia kwa kanisa nilikuwa tunamngoja akitoka ndio tujue anatoka saa ngapi. Hata kuna wengine wameshatangulia huko.
Inua juu hivyo kisu. Asha, hii kisu imeingiaje hapa? Na mnasikana hata. Asha, leo nimewapata. Na uogopi kuingia na vitu kama hizi kwa kanisa? Ulikuwa unajua unakuja kesha.
Na ngoja huyu mama akitoka hivi na sisi tulikuwa tumemaliza kazi yetu. Sasa hii kabla tujamaliza nimezidi kukaa tu. Nilikuwa nataka niingie na kutoka niangalie kama ameingia na nikutoka, nikastuka nimeingia na nimekaa.
Unajua kutoa uhai wa mtu ni vibaya. Umeona vile watu wanapona hapo? Mimi niko serious kwa huduma na sichezi na huduma. Niko serious na huduma na sichezangi na huduma. Niko serious hata ni Mungu. Unajua imefika saa 4, saa 6. Nasikia ni kama nachoka. Niende niweke chini kwa meza tu hapa kwa ofisi nikalale kidogo. Sikuwa nasikia vizuri. Kwa maana nimekaa hapa karibu kuanzia Tuesday. Nasikia ni kama sisikii vizuri. Yeah. Uliza Mama Mission ameniuliza nitakula nini? Muulize. Nimekunywa kikombe moja ya chai. Ugali iko, sijakula kitu. Nimwambia siwezi kula. Nikumbuke tangu asubuhi sijakula. Nilikula tu kidogo chakula ya saa 10, ilikuwa saa 10 na wachungaji. Mpaka saa hii sijatamani kukula chochote. Wameniuliza utakula nini? Hata msichana mwenye ananipikianga hapa, nabii utakula nini? Nikamwambia nitakunywa tu chai.
Sikusikia kukula, sijakuwa na amani. Mimi ndio nabebanga mzigo watu. Na nyinyi hapa mmekula. Si ati ya kwamba nimekosa chakula, nimeambiwa kuna samaki wanipikie, si nimekataa. Niwaambia hapana, sitaki kula chakula yote. Niwekeni chai. Ikanigharimu kwenda kununua maziwa katoni moja ndio watu wengine wakunyweka asubuhi. Lakini mimi nitengenezewe kidogo tu. Hiyo ndio nina na survive na. Watu kupona sio rahisi. Huwezi kula na kushiba ukitarajia watu watapona. Ona vile sasa ulivyo, mnataka kumwaga damu. Sikubali leo uokoke tu. Mimi sitakufa. Ai. Nitakueleza cha kufanya. Chukua hii sigara, chukua hiyo, chukua hiyo kisu, chukua hiyo baga, weka ndani. Muende nao maashas. Uende utupe kwa mtu huko chini, ndio kuje nikuombe msamaha kwa Mungu. Usitetemeke, hakuna mtu atakufanyia kitu hapa, tafadhali. Usitetemeke. Mama, mnataka kuuana. Unamjua? Ni ndugu yako mdogo.
Inaishi hapa Kongo. Na alikuja kwangu jioni wakati mvua inakuja.
Wakati mvua ilikuwa inanyesha.
Wakati mvua ilianza kunyesha, akaniambia nimpikie ugali, na nikampikia ugali, nikaacha kama nakula. Nikamwambia mimi naenda kesha huko Gatina pale chini, na anajua hii kanisa, si ati ajui. Anajua, nikamwambia naenda kesha. Sasa mimi nimeshangaa kumuona hapa, kumbe alikuwa amenifuata na nimeacha kwangu kama anakula. Sasa sijui amenifuataje hadi nikafika hapa.
Ana spirit ya uuaji. Wameua. Pepo lishindwe kwa jina la Yesu. Nenda utupe alafu rudi. Ni nini wa mama? Nini?
Kwa sijui juu mimi naishi huko Kawangware na yeye anaishi huko Kariobangi. Sijuagi kazi anafanya mimi.
Inua mikono yako juu. Hiyo spirit ambayo imetembea kama walikuwa na damu ya Yesu Kristo mfalme. Nakataa hizo nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli akufungue leo kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa Israeli akufungue. Vitu zingine hamjuangi. Hao wamefanya vituko mamani, unajua. Huyu kijana amefanya vituko. Amefanya. Na unajua anatafutwa pia na polisi. Anatafutwa na risasi. Wanachukua pikipiki za watu. Bishop, niondolee hiyo spirit. Msiniletee kwa madhabahu. Afadhali mniletee sadaka kuliko watu. Mpaka nimeogopa kusongea mtu. Kemea hiyo spirit na nyinyi mkemee kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunaikatanga sote. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu. Ondoa anga yote inakuja inaleta vikwazo. Angalia, tunaikemea hiyo anga, tunaiondoa hizo anga Baba yangu, anga yoyote ya kila aina. Angalia, tunaichoma sasa, tunasema choma. Ondoa Baba yangu, ondoa anga zao, ondoa anga zao. Mara ya kwanza, choma, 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 choma. Ondoka, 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 ondoa, ondoa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
tano, mara ya sita, mara ya saba. Asante Baba yangu.
Kwa Yesu Kristo tumeomba tukisema. Simama kijana. Simama tu. Kuja hapo. Badilika. Hauko vizuri. Badili. Baba yetu wa mbinguni, mwana wa Adamu, napatiza huyu kijana kwa wokovu, ukamtakaze. Baba, ulevi na vita na uchafuko wote na wizi, Baba Yesu ukamuondolee. Nampatiza katika jina la Baba na Mwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya Yesu. Kuanzia leo usitende vile unatenda, risasi na kungoja. Mungu akusamehe na usiwe mtu tena na msibia mtu tena. Hey. Unajua Roho Mungu amenishuhudia hapa ninapoomba Linet Apondi. Linet Apondi ni nani? Hapo hapo? Hakuna. Keni kwa damu ya Yesu Kristo. Miliamu basingira kubutumikiri. Karuno singiranga habirenge habo. Singiranga hambere homusalaba. Sindirana mu mayoro kikibara. Amini musalaba, amini. Amini musalaba, amini. Oh, amini musalaba, amini.
Amini msalaba.
Baba, amini utapona, amini. Amini musalaba, amini. Oh, amini utapona. Amini musalaba. Kweli, amini utapona, amini. Amini musalaba. Wacha niwaambie, Bishop, muombe. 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 Kanisa muombe. Nasema tena mfanye nini? Nasema muombe. Roho Mungu amenishuhudia leo, lakini naona mitume ni wengi. Sunday kuna mtu anakuja akiwa mgonjwa sana. Na huyo mtu anakuja akitoka hospitalini, ni mwanamke. Hali yake si nzuri. Kwa hivyo muombe isilete shida hapa. Na itakuwa ni kama mnajaribiwa na ni kama pia shida. Nimeona already. So nasema chenye kinaenda kutendeka kesho ama leo. Kesho. Nasema si mtakuwa muombe, muombe. Na muwe kanisa mfanye nini? Muombe. Nawaambia mtashuhudia kesho. Si mtaona. Na kama mtaomba mtasema nabii hakutuambia. Na kama mtaomba mtasema nabii alitusaidia. Wamama muombe. Yeye ndio mtashika mgonjwa aliye hali mahututi mbaya sana, kwa sababu amewekewa mipira mpaka kwa huku kwa matiti. Inafaa sasa wanasema atolewe apelekwe ushago. Hali yake si nzuri na mtaona na macho. Kwa hivyo naomba, nasema kanisa mfanye nini? Narudia kusema kanisa mfanye nini? Narudia kusema kanisa mfanye nini? Haya jenda hosi neirwaza balireka boni balikhaberwe mwami balidinya yabo mubaleke bayiliarwa imberi wezingerosi liba moyo khandi nimbanifa moyo kwanje nguko mwami Yesu mulimenya lyanje nimbanifa sindiminwa khandi ne kweli nimba moyo khandi nimbanifa moyo kwanje nguko mwami Yesu mulimenya lyanje nimbanifa sindiminwa khandi neshibara. Masia wangu kweli nimba moyo khandi nimbanifa papa moyo kwanje nguko mwami Yesu mulimenya lyanje nimba Sindi minwa khande neshiba. Kweli nimba moyo khande nimba nifa. Moyo kwanje nguko kwa Mwami Yesu. Ulimenya lianje nimba nifa. Sindi minwa khande neshiba. Shetani mbinu zake riswa. Baba wa Israeli, mwana wa Adamu, nasimama kuokoa kanisa lako na watoto wako. Yesu Kristo mfalme, naokoa nyumba zao mali wameacha. Babangu, naokoa watoto mali wamebaki. Jehova, umenishuhudia moto unawaka katika ploti fulani, lakini mwana wa Adamu hujanishuhudia. Kama ni leo, kama ni kesho, baba yangu, nami ninasema kwa damu ya Yesu tuokoe. Tunazima moto ambao unaweza lipuka. Tunazima moto ambao unaweza choma manyumba. Tunazima moto ambao unaweza tuchoma soko. Tunazima moto ambao unaweza lipuka. Baba Yesu, unanishuhudia ajali kubwa, nami ninakataa kwa jina la Yesu. Pepo la ajali ninakataa kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda, mwana wa Adamu ninakataa. Roho za shetani katika jina la Yesu Kristo. Narudia kusema, baba yangu ananiambia hivi, na mnanipata, mnanisikia. Nasema Jehova mwaminifu atendaye muujiza. Nataka kusema hivi kabla niingilie neno na tusaidie mioyo za watu. Nani ambaye Mungu amemtuma mahali hapa akasema ailete sadaka yake ikasaidie ushirika ambao tuko nao unaendelea? Unaweza leta kwa madhabahu hapa na fungu la kumi lako. Nataka kuomba ndio niingilie kipindi chenye nataka.